Kwa hiyo katika pati hii sasa, baada ya kuwa umeshazungumza naye kila kitu, unachotakiwa hapa ni kuhakikisha sasa kwenye dozi uwe tayari ushapangilia. Yaani kabla hujazungumza na mtu, inatakiwa uwe jambo la kwanza umejua ni bidhaa gani zitatatua hiyo changamoto, na hizo bidhaa uwe umeziandika sehemu, lakini pia uwe unajua faida ya hizo bidhaa na zimetengenezwa na nini, zinatumika kwa muda gani na gharama yake ni kiasi gani, lakini pia zina PV kiasi gani. Hilo ni jambo ambalo litakusaidia kujua kwamba nikimuuzia mtu mmoja dozi ya mwezi mmoja anapata faida labda 100,000 na PV 100. Nikimuuzia nusu dozi labda anapata PV 50 na faida labda ni 50,000, ujue. Kwa hiyo hakikisha unauliza kuhusu dawa za kutibu hiyo changamoto. Kwa kama ni kwenye hii swala la nguvu za kiume, sasa kuna dawa ambazo huwa tunawapatia. Mfano kwa watu ambao sasa ameonyesha pale kwenye dalili, ana dalili pia za tezi dume. Huyu ni mtu ambaye ni lazima umpe Prostate Relax. Hiyo ni bidhaa ya kwanza, lazima umpe kama amekwambia mbegu haziruki, sijui mkojo hauruki au anakojoa mara kwa mara, unampa hiyo Prostate Relax. Lakini kama kuna ugonjwa ambao atagundulika anao, mfano ana sukari, ana pressure, ana vidonda vya tumbo au ana ugonjwa wote mwingine, inatakiwa kwanza kupambana na huo ugonjwa, alafu ndo muende kwenye nguvu za kiume. Kwa hiyo unaweza ukawa ukampa dawa za kutibu ule ugonjwa na kutibu changamoto ya nguvu za kiume, kwa sababu usipotibu chanzo, huyo mtu hawezi kupata matokeo na mwisho wa siku atakulaumu. Kwa ili aweze kupata matokeo, tibu kwanza chanzo au ule ugonjwa alionao. Kwa hiyo baada ya hapo ukishaujua, mfano sasa tuchukulie alikuwa na dalili za tezi dume, utamwekea pale Prostate Relax, lakini pia utampa Expower Coffee ili kumsaidia aweze kupata, tunasema apate matokeo ya haraka zaidi. Expower Coffee kazi yake ni kuongeza hamu ya kushiriki tendo la ndoa, yani mtu aweze kupata ile hamu, lakini pia inaongeza performance kiasi fulani, lakini sio matibabu ya moja kwa moja. Kwa hiyo utampa na yeye ili msaidie aweze kupata matokeo ya haraka haraka. Lakini baada ya hapo itabidi pia utampatia na bidhaa nyingine. Unaweza ukampatia baada ya kumpa prostate ukampa Expower Coffee, unaweza ukampa na bidhaa nyingine ambayo inaweza ikawa either ni Micro 2 Cycle au Zaminoko. Kwa unaweza ukampatia kati ya hizo bidhaa mbili, Zaminoko au Micro 2 Cycle kwa ajili ya mfumo wa damu, au ukampa Zaminoko kwa ajili ya kwenda kusaidia pia kule. Kwa mara nyingi unaweza ukampa Zaminoko, ukampa Expower Coffee na Prostate Relax, huyo mtu ambaye alikuwa na dalili pia za tezi dume. Hizo bidhaa tatu zinaweza kumsaidia. Lakini kama tayari alikuwa ameonyesha ameshagundulika kabisa tezi dume imeanza kuvimba, itabidi umuongezee hapo na bidhaa nyingine ambayo ni Refined Unes kwa ajili ya kwenda kubalance zile homoni za tezi dume zinazo control ukuaji wa tezi dume. Kwa itabidi pia umpatie na Refined Unes kama tayari alikuwa ameshagundulika hospitali ana hiyo changamoto ya tezi dume, au unaona kabisa anakwambia mkojo unatoka kwa shida sana, anakojoa kwa shida sana, huyu mpe na Refined Unes imsaidie wakati na prostate inaenda kufanya kazi, lakini na Expower Coffee utampa na Zaminoko. Kwa hiyo utampa hizo bidhaa. Lakini kwa yule ambaye sasa yeye hana dalili za tezi dume ila ana shida ya mbegu chache, yeye utampatia Zaminoko, utampatia na hiyo Xpower Capsules. Naona Xpower Capsules utampatia na Zaminoko. Zaminoko itamsaidia kwenye kuongeza zile mbegu ziwe vizuri, lakini Xpower Capsules pia inaenda kusaidia kwenye kuweka zile mbegu kuwa vizuri. Lakini unaweza ukampa na Xpower Coffee kwa ajili ya kumsaidia apate matokeo ya haraka zaidi. Kwa hiyo Xpower Coffee ni kama booster fulani ya kumsaidia mtu apate matokeo ya haraka ili aendelee kuziamini bidhaa zako, lakini tiba kamili pale inakuwa ni ile Xpower Capsules na Zaminoko. Kwa hiyo kwa huyo ambaye alikuwa na mbegu chache zitamsaidia. Lakini kwa yule ambaye sasa ana shida hiyo ya nguvu za kiume, yeye labda ni anashindwa kusimamisha vizuri, huyu utampatia pia Xpower Coffee, ni bidhaa ya kwanza, lakini pia utampatia Xpower Capsules, utampatia na Zaminoko. Kwa hiyo nje ya Zaminoko unaweza kumpa Micro 2 Cycle, lakini ukimpa Zaminoko pia huwa inafanya vizuri sana kwa watu ambao mimi nimekuwa nikiwapa Zaminoko, Xpower Capsules na Coffee wanapata matokeo makubwa sana. Lakini hata kwa wale ambao wanawapa pale na Micro 2, unaweza ukampa 4 Micro 2, ukampa hiyo Zaminoko, ukampa Xpower Capsules na Xpower Coffee. Lakini kama hana pesa unaweza ukaiondoa hiyo Micro 2 ukaweka hiyo Zamino, ukaweka pamoja na hizo nyingine Xpower Capsules pamoja na Coffee, huyu mtu anapata matokeo mazuri kabisa. Lakini kwa yule ambaye sasa labda anashindwa kuzalisha, huyu itabidi umpe dozi nzima kwa ujumla, ambapo unaweza ukampa hizo aina nne, ukampa Micro 2, ukampa Zaminoko, hiyo Zaminoko, ukampa Xpower Capsules, ukampa na Xpower Coffee, then ukaendelea kumsimamia kwenye ushauri wa vyakula pamoja na mazoezi.
atapata matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo utazipangilia hivyo hizo dozi zako, alafu utaenda sasa kwenye bei. Kwa hiyo katika hizo bidhaa inatakiwa ujue sasa kwamba Xpower Capsules kwa mwezi zinatumika boksi mbili, japo pale wameandika kwenye matumizi, mtu anaweza akatumia moja mara moja ambayo ikawa ni mwezi mzima. Xpower Capsules ni kama hiyo hapo, lakini pia ionyeshe hiyo hapo daza. Lakini pia inawezekana huyo mtu ukampatia matumizi ya mbili mara moja, ambapo atatumia chupa moja kwa siku 15. Naona. Kwa hiyo kwa matokeo mazuri kabisa unaweza ukampa chupa mbili, lakini kama analialia hana hela, unaweza ukampa chupa hiyo moja, ukampa matumizi akawa anatumia moja moja, ukampa na Xpower Coffee, ukamwambia hii ni dozi ya mwezi mzima, na atatumia kweli mwezi mzima, ataona pia matokeo. Kwa hiyo utakiwa ujue pia Prostate Relax inatumikaje, ni muhimu sana. Kwa hiyo Xpower Capsules inatumika ni mbili mara moja au moja mara moja. Xpower Coffee inatumika ni moja mara moja kila siku. Lakini kwa yule mtu ambaye anataka matokeo ya haraka zaidi, anakwambia ndugu yangu leo nina show, sijui nafanyaje, mpe Xpower Coffee atumie paketi mbili. Atumie paketi mbili alafu aende uwanjani, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Hiyo na shuhuda nyingi sana. Lakini Mariamu anafurahi. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kama mtu ambaye huyo ana shida ya mbegu chache, nitakiwa ujue sasa Zaminoko matumizi yake yakoje. Atatumia ni mbili mara moja, kwa hiyo chupa moja ataitumia mwezi mzima. Lakini Prostate Relax kwa huyo ambaye ana dalili za tezi dume ataitumia, tunasema ile chupa anaweza akatumia mbili mara tatu, yani chupa moja anatumia mbili mara tatu, vidonge mbili mara tatu, ambapo vinakuwa ni 6 kwa siku. Kwa hiyo chupa moja itatumika kwa siku 10. Kwa hiyo kwa mwezi zitakuwa ni chupa 3. Lakini kuna ambao mimi nilikuwa nikiwapangia matumizi anatumia mbili mara mbili, kwa maana kwamba kwa mwezi anatumia chupa mbili. Kwa mtu akilialia hela unaweza ukampa chupa mbili tu, ukampangia matumizi ya mbili mara mbili na akatumia mwezi mzima akapata matokeo. Mtu akianza kupata matokeo ni rahisi kumwambia aongeze bidhaa na akachukua. Mwanzo wengi wanakuwa hawana imani kwa sababu wamepoteza pesa nyingi na wamekosa matokeo katika dawa mbalimbali walizozitumia. Unanielewa? Sasa baada ya hapo, kwa hiyo hakikisha sasa una dozi yako pale. Full dozi ni hii hapa. Labda mimi mfano nilikuwa nauza 365,000, alafu nusu dozi nikawa nauza 195,000. Kwa hiyo wakati mwingine kama haujui kuzipangilia bidhaa, taja hela kubwa, haitashindikana kwenye kumpangia mtu bidhaa. Unaona? Taja tu hela kubwa hata kama haujui. Taja hela kubwa 365,000, 465,000, taja hizo hela kubwa, then wewe ukimtafuta kiongozi wako itakuwa rahisi kupangilia pale bidhaa. Ila ukitaja pesa ndogo mtashindwa namna ya kupangilia zile dozi. Kwa hiyo pangilia hapo hivyo, na wakati mwingine hakikisha kwenye maswali kule kuna swali la muhimu sana ambalo sikulizungumzia. Unatakiwa umuulize huyu mtu anafanya kazi gani, kwa sababu kuna baadhi ya kazi ambazo zinapelekea kupata hii changamoto. Kwa hiyo hili swali linatakiwa liwe pale kwenye mtindo wa maisha, kwenye mtindo wa maisha pale inabidi hili swali liwepo pale, ambapo ni wale watu ambao hawafanyi mazoezi, unatakiwa hiyo point iweke pale. Naona kwenye mtindo wa maisha hapo, lakini pale kwenye mazoezi ambao wanakuwa hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya kazi ambazo mtu anakaa asubuhi mpaka jioni, naona kwenye kiti, lakini baada ya hapo anaenda anakula nyumbani analala. Huyu mtu mara nyingi unakuta mfumo wake wa mwili unakuwa hufanyi kazi vizuri, kwa sababu unakuta mwili unakosa ile nishati au nguvu ya kutosha ambayo inatokana na mtu kufanya mazoezi, na hii inawapelekea pia wengi performance kuwa ndogo. Kwa hiyo hakikisha unamuuliza ili swali ili likusaidie kujua unaongea na mtu wa aina gani, unajishughulisha na nini ndani ya masaa 24, kwa sababu baadhi ya kazi ni chanzo cha mtu kupata hiyo changamoto. Pia kuna swali lingine ambalo ni muhimu ambalo lazima muulize, ana changamoto yoyote ya mifupa na maungio ambayo nadhani sikuizungumzia kule. Mtu ambaye ana shida ya mifupa na maungio, ana shida si ya kiuno, sana sana wenye shida za mgongo hapa mgongoni au kiunoni, hawa pia performance huwa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo pia uliza kama ana shida ya mifupa na maungio, naona kule kwenye magonjwa itakusaidia huku baadaye kwenye kuweza kumsaidia ujue unaanzia wapi. Kwa hiyo kufikia hapo nadhani utakuwa umeelewa vizuri. Hakikisha kama una swali lolote unauliza kwa kiongozi wako. Naelewa ni muhimu sana, yeye itakusaidia kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo hapo nilikuwa nazungumzia ni kuhusiana na nguvu za kiume. Hakikisha video hii ukiipata, mpatie na mwenzako aweze kujifunza zaidi. Asante sana.